Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wengi nimewasikia wanasema kwamba Biblia si maneno matakatifu, si maneno ya Mungu. Unajua, kwa mfano Biblia kama ingekuwa sio maneno ya Mungu au si maneno matakatifu, watu wasingekuwa wanapokea miujiza kutokana na maneno ya kwenye Biblia. Watu wasingekuwa wanapona kutokana na maneno ya Biblia. Watu wasingekuwa wanaacha dhambi kutokana na maneno ya Biblia. Ukiisoma Biblia kwa makini itakubadilisha. Kuna vitu vingi vitakubadilisha, mpaka mwenendo wa tabia utabadilika. Hakika haya ni maneno matakatifu. Ndio maana ukimweka mchawi hapa alafu ukaweka Biblia hapa, yule mchawi afanye mambo yake ya kichawi afu ashindane na mtu wa Biblia, maombi ya Biblia, huyu mchawi anashindwa. Kwa nini huyu mchawi anashindwa? Wakati mchawi tunajua mchawi yuko upande wa shetani, Biblia tunaamini ni upande wa Mungu, alafu mchawi anashindwa. Sasa ingekuwa Biblia sio maneno matakatifu, ina maana lazima angeshindwa na huyu mchawi. Sijui mnanipata hapo, ndugu yangu? Tumia akili, usiseme sijakwambia. Biblia ni maneno matakatifu. Bye bye.